Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Behind the headlines kupitia public announcement, na hii ni Public Media, ladies and gentlemen, karibu sana, make sure na subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, then uweze kupokea notification tu pale ambako taarifa zinakuwa zimewekwa for the first time, au sio bana eh? Mimi naitwa Kevin Novat, check me on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unaweza kucheck na sisi kama Public Media kupitia Instagram. Ladies and gents, behind the headlines tunaye taarifa kuhusiana na mrembo Christina ambaye ana umri kama miaka 31 hivi, ambaye amewekwa kwenye mahusiano pia na Rotim wa baby mama Vanessa Mdee. And of course before Rotim, Vanessa Mdee alikuwa kwenye mahusiano na Bwana Jux, au sio bana eh? Mwamba ambaye pia ameachia albamu yake, na of course najua unajua kuhusiana na albamu yake na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao tayari umeshakwisha kuitazama. Yani kama hujatazama pia umeweza kuisikiliza ama kusikiliza idadi ya nyimbo zilizopo au baadhi yake, and of course utakuwa unafahamu au anazungumzia The Love Album ambayo pia imefanya vizuri of course kwa kitambo fulani. Ina kama nyimbo 17 hivi ikiwa na bonus moja ya 18 ambayo inaitwa Umenibamba. Of course ngoma ya kwanza inaitwa Zaidi. Of course kuna intro, kuna Zaidi na Unaniweza, wa mbele ya Ruby. And of course kumekuwa na shutuma kuhusiana na mtu mzima Jux kutoka na Ruby. That's it, kama utakuwa umesikiliza pia ama umeipata. And of course hii ni miongoni mwa story pia ambazo zimechukua headlines, lakini hiyo so haijawa case kwa sababu ya kile ambacho nacho ni kwamba baby mama ambaye anaitwa Christina mwenye miaka 31 kama nilivyokujuza ni kwamba alikuwa na Rotim kwenye mahusiano and before kwamba hajawa na Vanessa, lakini naomba kwamba Christina alipoulizwa chanzo cha kuvunjika kwa uhusiano wake hakupenda kueleza sana, ila alisema hakuna mapenzi yasiyokuwa na changamoto. Christina ambaye yeye amesema yeye na Rotim walikuwa kwenye mipango mikubwa sana ya penzi lao la uhusiano wao na ulikuwa ni private sana. Akiendelea kuhojiwa kwa kituo cha radio huko nchini Marekani, Christina alisikika kusema kuwa anamtakia kila laheri mahusiano yake mapya na Vanessa Mdee kutokea TZ, nazungumzia 255 and of course. Lakini pia hapo awali imeelezwa kuwa Rotim na Tina na ama Christina wamekaa kwenye mahusiano ndani ya mwaka mmoja tu, yani 2018. Na kuna clip moja hapo ikimuonesha Rotim akiwa na mpenzi wake, namzungumzia Christina Rogers, mwaka uliopita katika visiwa vya Mauritius, and of course kwenye kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa sasa star huyo wa Power Rotim ambako amehamishia majeshi yake, mapenzi yake, mahaba yake yote kwa msanii wa Bongo Flava, anazungumzia Vanessa Mdee. Uhusiano wao una miezi kadhaa hivi, huku Christina akiwa bado yuko single na anaendelea hatopenda kuweka wazi mahusiano yake mapya yajayo. And of course get ready kwa ajili ya most headlines ambazo zitachukua nafasi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea, na ikumbukwe baada ya mtu mzima pia Jux kuweza kuachwa ama kuachana na Vanessa, and of course jamaa ameendelea kuwa kwenye mahusiano na yuko kwenye mahusiano na mchina wake ama bibi mama wake of course, ambaye still wako kwenye mahusiano na mambo yanaendelea kuchukua nafasi, na baada ya hapo pia kila mtu alichukua nafasi yake ama kuchukua time yake, 50 zangu 50 zangu, kila mtu akamwachia za kwake. And of course sasa hivi alichobaki nacho mtu mzima Jux ni kupromote albamu yake na mambo yanaendelea kufanya vizuri pia kupitia R&B songs na vitu vingine kama hivyo kupitia The Love Album, ambako pia nikwambia imekuwa album yenye matokeo mazuri yanayokuja taratibu, lakini yanayoonekana pia kufanya vizuri. Kama ukitazama kwenye top 100 African kwenye updates on November 6, 2019 kwenye Boomplay, song ya Sugua ya mtu mzima Jux pamoja na Diamond Platnumz imeweza kushika namba 1 kwenye hii hapo chart, and of course ambao pia Rayvanny yuko kwenye chart ikiwa anashika namba 9, lakini namba 1 ni Sugua ya mtu mzima Jux pamoja na Diamond Platnumz ambako imefanya vizuri pia ikitoka kwenye Love Album. Ladies and gents, and are you ready kujua kwamba headlines nyingine zitakuwa ni wapi? Get ready pia kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele and then utakuwa unapokea notification tu pale ambapo taarifa zinakuwa zinachukua nafasi kupitia public announcement ya Public Media. Mimi naitwa Kevin Novat, check na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. I know utakuwa na maoni yako ama utakuwa na comments.
Una nafasi kubwa sana kuweza kuacha maoni yako and done, niko tayari kuweza kuyapitia na kuweza kuyasoma, lakini pia kufanyia marekebisho. Get ready kwa ajili ya information zingine kibao ambazo zinachukua headlines bongo na nje ya bongo. Public announcement.